La kwani usharudi?
Eh. Eh, nisharudi. Unaenda?
Anachukua tu kiti nikae hapo kwa varanda hapo kidogo.
Hii ni kiti ama ni meza?
Nakwanga meza.
Watu wai bwana. Hey, yawa.
Hii kitu haikuwa kiti.
Sasa hii wizi yako imefika hadi unaiba kitu kwa nyumba.
Hivyo. Sitaenda kupumzika nao nilidhani.
Hii kitu si ndio tulikuwa tunakulia hapa. Uliona ni kiti? Kuna kiti ya glass. Hii si ni meza.
Ni ya yule Dennis.
Alafu unapumzikanga hapa. Hmm?
Ni akina Dennis waliona kitu kama hii walikuwa nataka tuulize tu ni how much.
But why nilikwambia wizi yako sasa imekuwa too much na ni ya ujinga.
Mimi sijaiba.
Ukianza sasa kuiba, hii ni wizi domestic.
Si nilikuwa nawapelekea waone sample. Kupelekea mtu kitu aone sample then sijaiba, nilikuwa nawapelekea kinunyiwa waone sample.
tumenunua tumeweka kwa Kila siku ulikuwa unataka kung'oa router ya wifi, si ndio? Wizi imefika sasa unachukua vitu ziko kwa nyumba. Nilikwambia ukitaka vizuri, enda hata kwa banku, jaribu kuiba upige risasi, tuende matanga yako. Mambo pesa.
Wacha niwaonyeshe hii sample.
Wa bro chwani reko lidwa kugino kucho.
Samba lasi ni kuonyesha watu sample then nini?
Yaani wewe unadhania kila kitu ni ya kuiba. Itingo message kwa.
Mimi siibi.
Weka meza huko bwana, mwizi wewe. Socks zangu saa hizi imebaki moja moja, unachukua moja moja. Socks moja unaiba ukipeleka
Sasa socks moja watu wanapeleka wapi? Wacha niwarudishie information.
Maana na watu Unarudishia nani information?
Na warudishie information.
Si ulikuwa umesema unataka kupumzika hapa nje?
Basi wacha nipige picha.
Bwana japo mofuo bwana.
Wacha nipige picha na.
Unaibia brother yako. Hata kujifanya kupiga.
Na washo picha. Sasa balaya anajifanya aje? Sikuwa naiba hiyo kitu.
Sasa unaiba meza, tutakulia nini ukishaiba hiyo meza? Na venye inakwanga mrembo.
Si kubwa.
Inaturembesea nyumba.
Si kubwa.
So mimi nikinunua hiyo ndogo sikuwa najua kuna kubwa. Bwana tigiwi bwana giwich bwana.
Kwenda huko. Nakwanga swara.
Wewe unaiba vitu zenye tumeng'ang'ana kununua.